Hi guys, my name is Sophia Mwasambili na huyu ni mume wangu anaitwa Francisco Kaijage Bantu, na naomba nijibu maswali yenu kama mlivyokuwa mmeniuliza. Swali la kwanza ni kuhusu my English. Yes, I have good English ambayo I can present anything is maswali nilivyosema, I can be a very nice ambassador. Nimesoma elimu yangu kuanzia primary mpaka secondary, nimesoma international schools na hiyo ndio imenisaidia sana mimi niwe na Kiingereza kizuri. Yes. Alafu my elimu yangu ya chuo ni sikuchukulia Tanzania, nimechukulia Uingereza na siwezi nikasema chuo ambacho nimechukulia, lakini nilichukulia Uingereza. Haya. Maybe. Haya, okay. Kitu kikubwa ambacho experience yangu ya kazi, kwanza nilipomaliza tu chuo sikukaa sana. Baada tu ya miezi 2 nakumbuka ilikuwa graduation mwezi wa 10, mwezi wa 12 nikawa nimepata kazi katika kampuni kubwa ya Uingereza ilikuwa hapa Tanzania. I'm sorry, siwezi nikasema ni kampuni gani, nitawaandikia kwenye maandishi. Nilipata hapo na mshahara wangu wa kwanza of course ilikuwa ni 2.5. Tulianzia hapo milioni. Na baada ya hapo nilikaa, of course nilifanya kazi pale kwa kama like 5 years. Na hapo katika hiyo kampuni ndo nilipo meet na the love of my life ambayo ni baby wangu. Nilikutana na mpenzi wangu hapo na it was love at first sight. It was love at first sight na it didn't take long tukawa tumeoana. 2018 tukawa tumeoana. Nashukuru Mungu. Of course maisha yetu sio mabaya sana. At first it was hard, lakini later Mungu akasaidia mambo yakawa mazuri. Later tena mume wangu akawa amejiajiri kwenye kampuni yake ya ni law firm, akawa amejiajiri na rafiki yake na kazi. Baada ya mambo kuwa mengi na tukaona mshahara utoshi, akawa amejiajiri mwenyewe katika kampuni yake ambayo ilikuwa katika firm yake ambayo ni law firm. Jina siwezi nikasema. Akawa amefanya fanya pale, mambo hayakwenda vizuri, lakini Mungu ni mwema. Mwishoni mwa mwaka jana alipata nafasi nzuri sana serikalini, na hiyo ndio ikasababisha mpaka leo tuko hapa tulipo. We are happy. We have a comfortable life. Kwa sasa bado tumepanga, lakini Mungu ni mwema. Early this year tukawa tumebahatika tukapata kiwanja Mbweni, only five, I mean 500 meters from baharini, na tukaanza kujenga. Ninapozungumza muda huu tu, mwaka huu au mwakani tunaweza tukawa tunamaliza maliza, maana sasa tuko katika finishing level. Ni yetu kwamba tuhamie mwaka huu, lakini mambo yamekuwa mengi, lakini naahidi mkinipa hii kazi, of course itakuwa ni booster nzuri sana ambayo mimi nitaweza kufanyaje kuboost hata tukaweza tukahamia hata very early next year. So this is my short story and yeah, I'll send the rest in the CV. Thank you guys. Maybe I do.